Namshukuru Bwana Yesu sana sana kwa jinsi alivyonitendea. Namshuhudia Bwana Yesu kwa jinsi alivyonitendea. Kama kitu kama wiki moja zilizopita nyuma, nilikuwa nasumbuliwa na mkono. Mkono wangu ulikuwa unaniuma, ulikuwa unaniumiza sana, hata usiku silali. Na kazi nilikuwa nashindwa kufanya. Nilikuwa nikifika jioni, nikishaoga namwambia mke wangu nichue. Nilikuwa natumia dawa ya Vivian. Namwambia mke wangu ananichua, nasikia maumivu mpaka kwenye utosi. Na kitu kilichonisababisha mpaka maumivu hapo yakawa ni tulikuwa tunafanya kazi kule maeneo ya Chekereni. Nilikuwa nafanya kazi ya kufunga bodi. Na maumivu ndio ikaanza hapo. Ilinitesa kwa muda mrefu sana, imeniumiza sana, usiku silali. Yaani nikishika kitu, hana hata hivi. Zika kama nusu saa nitakuja kukufuata alafu tuende pamoja. Nikafanya hivyo. Kweli moyo wa baba huyu inanibariki sana. Maana amenibeba sana. Nilipofika kwake tukashuka, nilipofika hapo mlangoni nikapokea uponyaji. Nilisikia kitu baridi.
Oh. Rudia tena hapo Solomoni. Ulipofika.
Nilipofika hapo mlangoni, cha kumshangaa Yesu, nilisikia ubaridi katika mkono wangu. Ilikuwa nikifanya hivi nasikia maumivu mpaka utosini. Yaani nikishika hata kitu, hata kalamu, hata chochote kile siwezi kufanya hivi. Mke wangu ni shahidi.
Lakini ulipofika tu mlangoni,
Nilipofika hapo mlangoni baba, kabla hata hujaniombea, nilipokea uponyaji.
hata sijakuombea. Madhabahu ya uzima na amani. Piga kelele, sema madhabahu ya uzima na amani.
Madhabahu ya uzima na amani.
Endelea.
Ile kipindi cha kusifu, nilisifu. Yaani nilisifu na kupitiliza. Maana nilisifu yani yote. Maana nilikuwa naruka narusha mkono huu. Yaani nilikuwa narusha mkono, nilikuwa siwezi kurusha. Nilikuwa narusha mkono huu. Namshukuru sana Bwana Yesu maana ameniponya. Hata nilipofika kazini walikuwa wananitisha mchanga, nilikuwa tunafanya kazi ya dari. Nilikuwa natumia mkono huu. Nilikuwa nachapia dari, nilikuwa napiga plaster dari kule maeneo kule Mjiro kule chini. Nilikuwa yani nikishika kibao, nashika kibao kwa shida. Nilikuwa nikishamaliza kuchapia natupa kibao na chapa, nikichukua kibao naanza kuflash, kupiga plaster kwa kutumia mkono huu mmoja. Lakini nilipofika siku ya Jumamosi jana, watu walinishangaa. Wale wa vibarua walinishangaa pamoja na fundi. Akaniambia, mbona leo hatukutuishi mchanga? Nikamwambia, wewe acha, Yesu ameniponya jana kwenye mkesha.
Mwambie mwenzako ukisikia mkesha njoo. Mwambie ukisikia mkesha fika madhabahuni. Amen. Malizia kile Yesu.
Namshukuru sana Bwana Yesu, nisiende zaidi maana ni mengi sana Yesu ananitendea, mengi sana ambayo ananifanyia.
Amen.
Namshukuru sana Bwana Yesu kwa uponyaji wake.
Amen. Asante sana.
Barikiwe sana.
Ubarikiwe, Yesu akubariki.